Naam, mtazamaji, kama nilipokuambia hapo awali kwamba tuna mechi kati ya Ball Down FC na timu ya Mwandege ambayo ndio inakaribia kuanza, na tupo na manahodha wa kila timu. Huyu hapa ni nahodha wa Mwandege FC na kulia kwangu ni nahodha wa Ball Down FC. Tutaanza na nahodha wa Mwandege FC. Bwana, inakuwaje bro?
Vipi blaza?
Kama kawaida, sauti kidogo. Inakuwaje?
Safi kwema kaka.
Kwema, inakuwaje harakati za mpira, mmejiandaje na mechi?
Kikubwa tumejiandaa vizuri, tunamuomba Mungu tupambane katika uwezo wetu wote na tuna imani tutashinda.
Kama kuna taarifa yoyote ya timu yako, labda kuna majeruhi au kuna mchezaji ambaye hatakuwepo, kwa haraka haraka, kwa ufupi.
Kwa majeruhi hamna, wachezaji wote wako vizuri na wamejiandaa na mechi vizuri.
Rekodi yenu labda mechi tatu zilizopita mna matokeo gani kuelekea mchezo huu wa leo?
Na mechi tatu zilizopita tumeshinda mechi mbili, moja tumefungwa.
Basi nikutakie kila laheri katika mchezo wa leo bro.
Asante.
Naam, nahodha wa Mwandege FC, timu ya Mwandege FC mechi tatu zilizopita wameshinda mbili na wamepoteza mmoja. Kuelekea mchezo wa leo watashinda, watasuluhu au watafungwa? Huyu hapa ni nahodha wa timu ya Ball Down Football Club. Inakuwaje bro?
Fresh kama kawa.
Kama kawa, wewe ndo captain wa Ball Down FC.
Yes.
Unacheza nafasi gani?
Mimi nacheza center.
Unacheza center half. Mmejiandaa vipi kuelekea mchezo huu hapa?
Mimi niseme kitu cha kwanza kabisa, sisi tumemuomba Mwenyezi Mungu na tumejiandaa vizuri, maandalizi yapo vizuri na tunategemea kupata ushindi katika mechi ya leo.
Taarifa labda za majeruhi au kuna mtu yoyote ambaye ataumia mchezo wa leo kwa sababu yoyote ile?
Wapo wachezaji baadhi ambao wanamisi mchezo wa leo but lakini sio likawa ni tatizo kubwa kwa sababu timu yetu ina kikosi kipana. Kwa hiyo tunategemea mechi ya leo wachezaji pia waliokuwepo pia tunaamini na tunategemea na tunaweza kupata matokeo pia.
Kwa haraka haraka, mechi zenu tatu zilizopita mna matokeo gani?
Mechi tatu zilizopita zote tumefanikiwa kupata na ushindi. Tukianzia na mechi ya kwanza tulishinda, ya pili tumecheza jana na ya tatu tumecheza leo asubuhi tunaelekea mchezo wa nne.
Kwa hiyo leo asubuhi mmetoka kucheza mchezo na sasa hivi na ni kikosi kile kile.
Tumeweza kucheza mechi na sasa hivi tunaelekea kikosi hapana kina change kwa sababu kuna watu wengine kama hivyo majeruhi na watu wengine, kwa hiyo inakuwa kila la heri brother na mwenyewe pia.
Bwana, nikutakie kila la heri bro. Asante sana. Huyo ni nahodha wa Ball Down FC na mpira ndio unaelekea kuanza. Mpenzi mtazamaji wa NamaloweTV, tupo hapa kukuhabarisha na kukufahamisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea katika uwanja huu hapa wa shule ya msingi Mwandege, nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, na huu hapa ni mkoa wa Pwani. Asante sana kwa kuichagua NamaloweTV, tutazidi kukupa updates za kinachoendelea katika uwanja huu hapa wa shule ya msingi Mwandege. Baada ya maandalizi ya muda mrefu, kipindi cha Game Mtaani Kwetu kinaruka kwa mara ya kwanza kabisa nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam. Hapa ni Mwandege, katika uwanja wa shule ya msingi Mwandege, ambapo kuna mtanange kati ya Ball Down Football Club pamoja na Mwandege Football Club. NamaloweTV na timu yake nzima ipo hapa kukufahamisha wewe mtazamaji wa NamaloweTV Game Mtaani Kwetu, kukuhabarisha wewe na kukujulisha wewe kila kitakachokuwa kinaendelea katika uwanja huu hapa na katika mechi hii hapa. Endelea kutazama mechi hii ili uweze kuburudika na kufahamu mengi kuhusiana na mipira ya mtaani, kama nilivyokutambulisha hapo awali kwamba Game Mtaani Kwetu ni kipindi ambacho kinadili na mipira ya mitaani, na kwa mara ya kwanza kabisa tumeruka kutoka Mwandege, nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, huu hapa ni mkoa wa Pwani.